Vile ubwabwa au kama vile chakula, lakini haitakiwi matatizo yawe kama chakula. Kwa hiyo nataka niamue sasa, huyu aliyokuwa amekuja ni ndugu yake wa kijijini. Angalia aliyokuja nao atakaanza kuondoka. Ondoka kama ulivyokuja. Angalia alivyokuja huyo ndugu yake kuja kuharibu maisha. Huyo sasa anaanza kuondoka. Cheki wakati anaondoka. Huyo anaondoka, mchawi hawezi kaja kama unavyotembea leo. Unaona? Unaona sasa? Unaona vile anaondoka ndivyo ilivyokuwa ameingia. Haya. Alafu utashangaa maisha yake yatakapoanza kustawi. Ndio maana Biblia inasema katika Yeremia, niite na mimi nitaitika. Maana unapomwita Mungu, Bwana anaitika, anaachilia, unafunguliwa, unawekwa huru kweli kweli. Unaona mchawi anaondoka sasa. Huyo anakimbia. Huyo chapuchapu na wewe pigi. Huyo na wewe pigi, wewe maajabu. Huyo na wewe pigi. Huyo mchawi na wewe. Huyo na wewe pigi. Huyo. Moja, mbili, tatu. Piga makofi na shangwe ya furaha. Bwana Yesu aliye hai. Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Naongea jinsi ya kulinda mipaka yako. Kama mizimu imekuja kwako na wewe umekaa kimya, maana yake lazima iendelee kukutesa. Lakini unaposema ngoja nimwite Bwana aondoe, lazima iondoke kwako. Unaona, kwa mfano huyu